Ebana, kwa mujibu wa Wambea, Nandy na Zuchu wako ndani ya bifu kubwa, na hii inajidhihirisha baada ya Nandy kuweza kutoa ngoma, lakini before aliweza kutoa Zuchu pamoja na D-Voice na mambo yakawa mengi na vitu vingine kama hivyo, lakini haikuchukua muda Nandy naye akaingia studio na kuachia ngoma yake inaitwa Asante, lakini haikukaa sana, imekaa siku mbili tu. Yani the day Nandy anaachia ngoma ya Asante, nafikiri kesho yake Zuchu anatangaza ujio wa ngoma yake mpya ambayo inaitwa Bado Nakupenda, sijui Bado Nakupenda sijui nini, umeona ni kama singeli fulani hivi, umeona. Kwa hiyo inasemekana kwamba wawili hawa wanachuana vikali kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia tu namna ambavyo wanakimbizana kwenye digital platforms, kwa sababu ile ngoma ya D-Voice na Zuchu imetoka official video, imefanywa promotion kubwa, lakini mpaka sasa hivi ina jumla ya views 650,000, nafikiri haijafika hata views 700,000 na ina 4 days ago. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo D-Voice amechina kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia pamoja na collaboration ambayo wameifanya hakuna chochote ambacho kimetokea. Lakini Nandy mpaka sasa hivi ana 2 days ana views 1,900,000 official music video, na ngoma ni kali kweli kweli na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mchuano ni mkubwa sana kwa wasanii na especially hawa wasanii wa kike. Nimeona Zuchu ametoa ngoma baada ya Nandy, lakini Yammy siku ile ile Nandy anatoa ngoma kama anazijua ratiba zake. Nandy ametoa ngoma na Yammy naye ametoa ngoma, ina jumla views 800,000 na ameweza kuwakalisha baadhi ya mastaa kama D-Voice pamoja na Zuchu na Mbosso. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo mchuano upo. Na mwingine ambaye ametoa ngoma ni Mimi Mars ametoa ngoma inaitwa Gimme, lakini Dogo Rema ametoa ngoma, Dogo Janja ametoa ngoma na Slay, Zuchu kama nilivyokuambia, Rayvanny ametoa video. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni moto kabisa. Wewe unafikiri katika ngoma hizi ngoma ipi ni kali ambayo pengine imekugusa moyo wako? Kwangu mimi ngoma ya Nandy inaitwa Asante.